Basi muda uongo nguvu. Asante sana kwa kufika katika chaneli yetu na kulike na kusubscribe. Asante kwa support yako. Leo nimeona nikuletee kitu kipya kabisa, kitu kipya kabisa kinachohusiana na mdudu anaitwa Mayday Donanilo. Mdudu huyu ndo mdudu ambaye anaongoza kwa kuishi muda mchache sana baada ya kutoka kwenye yai. Mdudu huyu ni mdudu ambaye anapenda kukaa sana maeneo ya majani, maeneo kwenye maji, ambapo yeye uzazi wake huwa unachukua kukaa kwenye yai kwake ni ndani ya wiki na sio siku nyingi. Mdudu huyu huishi muda mchache ni kutokana na seli zake zilivyo laini ndani ya mwili. Hivyo mdudu huyu uhalisia wake, kwanza kuzaliwa kwake, tunaanzia kwanza tendo lao la ndoa au pale wanapokutana mdudu jike na dume hutumia dakika 2 tu kufanya tendo hilo, na baada ya hapo jike hukaa na mayai kwa dakika 3, then huenda kutafuta sehemu yenye maji maji au yenye matope, hutaga hapo mayai na yeye hufariki. Kwa hiyo hilo linakaa hapo mpaka mdudu atakapokuja kutoka mwenyewe. Mayai ya Mayday hukaa kwenye maji au kaa eneo hilo lenye matope matope kwa dakika 20. Then baada ya hapo huwa hapo linaanza prosesi ya awali kutoka kwenye hali ya majimaji kuja kuwa kitu kigumu. Na baada ya hapo, baada ya kukaa kwenye maji kwa muda wote, then zitapita siku 3, siku 4 kabla ya hilo kujiangua au kabla ya kiumbe hichi kutoka. Hivyo inachukua muda wa siku 3 au 4 ili mdudu huyu kukamilika na kutoka kwenye yai. Najua utashangaa nitakapokuja kukwambia muda wa mdudu huyu kuishi, muda wake ambao mdudu huyu anaishi baada ya kutoka kwenye yai. Ndio mdudu pekee ambaye anaongoza kwa kuishi muda mfupi sana duniani. Yeye huishi kwa dakika 5 tu baada ya kutoka kwenye yai, huruka ndani ya dakika 5, then huwa anafariki. Na ndio muda huo huwa akitoka huwa wamekuwa wakubwa, kwa hiyo ana uwezo wa kujamiana, na baada ya dakika 3 hutaga mayai. Baada ya dakika 5 kuisha au 6, mdudu huyu hufariki. Hufariki. Ni kitu cha kushangaa sana, lakini ndivyo ilivyo. Maisha ya mdudu huyu huchukua muda mfupi sana kama tunavyoona, dakika 5. Je, umejiuliza mpaka hapo ulipofika umeishi miaka mingapi? Umekaa masaa mangapi? Hujawahi kumshukuru Mungu. Kikubwa ni kuendelea kumshukuru Mungu na kuiombea afya yako. Tazama sasa hivi ni wengi wanakufa kutokana na magonjwa mbalimbali, ajali, lakini wewe umelindwa, uko hai, hujawahi kumshukuru. Kiumbe hichi kinakaa dakika 5 tu kinakufa. Yaani wewe kinazaliwa, kinakukuta na kinakufa na unabaki. Hujawahi hata kumshukuru Mungu. Kikubwa jifunze kumshukuru Mungu katika kila jambo unalotenda. Asante, tukutane wakati unaokuja.